Kujipendekeza jambo zuri sana. Anayekufanyia wema huwa unapenda ujipendekeze kwake, bali ukipenda ufanyiwe mazuri na fulani huwa unajipendekeza kabla hata hajakufanyia, unajipendekeza pendekeza ili ufanyiwe, si ndio? Sasa Allah muumba mbingu na ardhi na kila kitu anatupa mahitaji, hatutaki kupewa ziada, hatutojisikia kujipendekeza. Akatufundisha kujipendekeza, hata tunapojiona ni wajanja wajanja, lakini yeye ametufundisha. Akatwambia hivi, qul, sema Mtume, uambie watu hawa, in kuntum tuhibbuna Allaha, kama nyinyi mnampenda Allah, mkijisikia kuwa mnampenda, fattabi'uni. Anaambiwa Mtume atuambie fattabi'uni, basi nifuateni mimi Mtume. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni. Jipendekezeni akupendeni. Hayajanyoka maneno. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Mfuateni Mtume, mpendwe na Allah akusameheni na dhambi zenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Sikiliza na maneno haya yanayofuata. Akasema tena Allah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Suratu Ar-Ra'd, hiyo aya ya 11, ni sura ya 13. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, kwa hakika Allah hatobadilisha yale yaliyoko kwa watu, hatobadilisha. Kama alikuwa amekwisha waneemesha, hatoondoa neema, na ikitokea ameziondoa neema hatozirudisha mpaka iweje? Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yaliyomo kwao. Kama Allah alikupendeni akakuneemesheni, haondoi neema hizo mpaka mtakapobadilika nyinyi mkawa sasa hamumsikilizi tena, ataondoa. Na ikitokea ameziondoa neema, hatakurudishieni mpaka mbadilike, mtubu, mrudi kwake, atabadilisha.
Allahu Akbar,